Tunaambiwa kwamba wazazi wanaowaleta watoto wao kuja kupatiwa huduma za matibabu wanapopata vipimo tu na kuambiwa kwamba kunahitajika kufanyika kwa operation ama upasuaji, wazazi wengi huamua kutorejea tena na badala yake kuamua kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hali hii imekuwa ikiwaathiri sana watoto ambao hufika hapa kwa ajili ya kupatiwa matibabu, kama inavyoelezwa na mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe Dr. Libamba Sobo.
Wapo baadhi ya wazazi ambao wanapuuzia ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya. Baada ya kuambiwa mtoto wao anataka kufanyiwa huduma fulani, wao wanaenda kwenye upande wa pili, wanaenda kwa waganga wa jadi, kitu ambacho kinatibiwa hospitalini inatibika. Na washauri sasa, kwa kuwa tuna wataalamu hawa tuwatumie na matatizo yao kwa kuwa yanatibika hospitalini, tutumie wataalamu wetu kutatua matatizo yao.
Magonjwa yote yanahitaji tiba ya kihospitali. Kwa hiyo, kwa sababu kwa mfano ukiangalia yule mtoto ambaye alikuwa na shida kichwani, ni shida ambayo iligundulika na imeonekana. Na kilichonisikitisha zaidi, yule mtoto alikuwa na bima ya afya. Na shida tukaiona sisi, sio mganga wa kienyeji aliyeiona, lakini baadaye wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Ni watu waamini zaidi hospitali, twende kibingwa zaidi. Kama kweli daktari bingwa yupo, basi wamtumie.
Katika hatua nyingine, wananchi wamepokea wito wa kuja kupatiwa huduma ya afya zinazotolewa na madaktari bingwa kutoka katika hospitali ya taifa Muhimbili wakishirikiana na madaktari bingwa kutoka katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe.
Mpaka sasa tulipoanza tu asubuhi baada ya ufunguzi, mpaka sasa tumeshaona wagonjwa 17, na kati yao wagonjwa 17 kuna wagonjwa wawili ambao tumewarifaa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Sio wazee tu, maana serikali imekuwa ikijali wazee kuwa hawana uwezo ndio wanapata matibabu bure, lakini watu wa kawaida wapo ambao nao hawana uwezo, wanahitaji huduma kama hizo za matibabu.
Kwa kweli tunashukuru kwa sababu kuna watu wengi wanashindwa kuzifikia huduma hizi, hususan wazee. Na pamoja wazee wameambiwa bure, lakini bado kuna changamoto fulani huwa zinapitiwa. Fanyaje? Lakini kwa kweli kama watakuja kama hivi kila siku, kwa kweli tunashukuru Mungu.
Nikiripoti kutoka hapa Kisarawe, naitwa Ahmad Nandonde, EATV saa 1.